Vikundi vya TASAF vya kina mama vya Chumbuni na Mkataleni, mwenyekiti wa kamati hiyo Bi Panya Ali Abdallah amesema kina mama wamekuwa mstari wa mbele kujiinua kiuchumi mara baada ya kuwezeshwa kielimu na kimahitaji na kusababisha kupunguza idadi ya kaya maskini Tanzania.
Leo mama kwa anavyojishughulisha, mwanawe hawezi kubaki nyuma akasema akakosa elimu. Mwanawe ana uwezo wa kumnunulia daftari, mwanawe ana uwezo wa kumnunulia uniform, mwanawe ana uwezo wa kumnunulia kiatu, akaenda skuli na yeye kama wanavyokwenda wanafunzi wengine. Kwa hiyo hili sisi kina mama TASAF niseme naishukuru na naipongeza serikali, imetusaidia sana katika kuwasomesha watoto wetu.
Mratibu wa TASAF Unguja Makame Ali Haji amethibitisha kupiga hatua za kimaendeleo kwa kina mama wa kaya maskini kupitia mradi huo.
Hadi kufikia mwaka jana, tunakusudia mwaka 2018 katika mwezi wa 8 tulifanya tathmini ya akiba zote zilizowekwa, zilikuwa jumla ya milioni 644,259,500. Kwa hiyo ni pesa nyingi ambazo walengwa hao wameweka, lakini vile vile wanaziendesha katika vikundi vyao. Na kitathmini ambayo tumepiga, walengwa wengi wamepiga hatua katika kaya zao kupitia namna hii au njia hii ya kuweka akiba na kukuza uchumi wao kaya.
Mbali na mafanikio waliyopata kupitia mradi wa TASAF, wanachama wa vikundi hivyo wamesema wanakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo ofisi, mashine na soko, na wamewataka kina mama wenzao kujishughulisha na biashara ili waweze kuondokana na umaskini.
Nataka wanawake wenzangu wajishughulishe na biashara ndogo ndogo yoyote ile, hakuna kidogo kisichokuwa kikubwa.
Kina changamoto kubwa ya upatikanaji wa vifaa vya kufanyia kazi. Ya pili, mashine na wataalamu wa kutengenezea makaa yenye ubora zaidi. Ya tatu, wataalamu wa kutengenezea chaki za maskuli. Ya nne, soko la uhakika la kuuzia mazao.
Vikundi hivi vilivyofaidika na mradi wa TASAF vinajishughulisha na utengenezaji wa kazi mbalimbali za mikono. Nikiripoti mimi ni Mwanabitu.
Ametoa wito huo katika ziara yake ya kuangalia maendeleo ya mradi huo wa barabara kutoka Ole hadi Kengeja. Katibu mkuu huyo amewaomba wananchi wanaopitiwa na mradi huo kutoa mashirikiano ya dhati ili kunusuru mradi huo kukwama na ili waweze kumalizika kwa wakati uliopangwa.
Tuwaombe na wananchi nao wawe pamoja na sisi. Kwa hivi sasa tayari tumeweza kuwafidia nyumba zao pamoja na mali mbalimbali katika eneo la Chambani, na tuliwapa muda wa wiki 2 waondoshe nyumba zao, na tumeona baadhi yao wakiwa tayari wameshaanza kuondosha na wengine bado, lakini muda ukimalizika itabidi tuje tuwasaidie kuondosha sisi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameishukuru serikali kwa ujenzi wa barabara hiyo, kwani itawasaidia kuondolea usumbufu wa usafiri ambao wamekuwa wakikumbana nao kwa muda mrefu, hasa kwa mama wajawazito na wagonjwa.
Kiukweli katika sisi wananchi tumeupokea kwa moyo wa furaha sana ujenzi wa barabara hii Ole Kengeja, kwa sababu ni barabara ambayo imetutanulia nyanja za usafiri, na kama imetutatulia nyanja za usafiri, pia imetutanulia nyanja za biashara pamoja na maendeleo mengine mbalimbali.
Hapo nyuma tulikuwa tuna dhiki, lakini saa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba barabara yetu nzuri, na inapotokea tatizo ni haraka tu na kufika usafiri na kuondoka.
Kwa twashukuru Mungu Maendeleo tumeyapata. Ilikuwa kwanza gari za abiria hazifiki huku, mwisho zinaishia raundi pale, lakini sasa hivi twashukuru gari zinafika na tunapanda. Hata na ilikuwa zamani tulipokuwa tukiumwa tunapata usumbufu sana wa kuchukuliwa hapa, tunaondoka kwa baskeli mpaka wapi ndo tunaenda kupanda gari, lakini sasa hivi twashukuru gari zinapita.
Katibu mkuu huyo akiwa na watendaji wa wizara hiyo pia ametembelea na kuangalia ujenzi wa ukarabati wa barabara ya Mtambwe eneo la Kisalani iliyoharibika kwa mvua, ambapo ujenzi wake unaendelea. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Juma Rashid wa ZBC.
Viongozi kutoka nchi za Afrika wameshiriki katika bonanza la kimataifa la mchezo wa gofu lililofanyika katika viunga vya hoteli ya Sea Cliff wilaya Kaskazini A. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Damas Ndumbaro wa Tanzania akizungumza katika bonanza lililodhaminiwa na benki ya NBC, lengo ni kutangaza utalii wa Tanzania kupitia mchezo huo pamoja na kuhamasisha watu wa kawaida kuupenda mchezo huo.
Kwa wachezaji, mimi niseme kwamba golf ni mchezo mzuri, ni sehemu ya kukutana, kubadilishana mawazo na kuweka afya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji.
Dr. Miraji Ukuti Usi, mkurugenzi masoko kamisheni ya utalii, amesema tayari serikali imetenga eneo la kujengwa viwanja vya kuchezea mchezo huo kwa watoto.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba mchezo wa gofu unainuka na unakuwa kivutio kikuu cha utalii, sasa hivi inajenga uwanja wa gofu ambao utakuwa ni wa watoto katika kituo cha utalii ambacho kinajengwa sasa hivi kule Bungi.
NBC imetoa zawadi kwa washindi na washiriki wote katika bonanza hilo, ambapo mashindano mengine ya mchezo huo yanatarajiwa kufanyika Mei 2020.
Golf ya kwanza ya Diplomat kufanyika hapa Zanzibar, ikiwa kama ni sehemu yetu au mchango wetu katika maendeleo ya nchi yetu.
Akizungumza na maofisa hao katika mafunzo yaliyoendeshwa na afisi ya mkemia mkuu wa serikali Maruhubi, Dr. Salim Rashid amesema umakini utasaidia kuwa na taarifa za uhakika za kumtia hatiani mtuhumiwa katika kesi hizo zinazoripotiwa kila siku. Amesema uwepo wa mashine hiyo ya DNA kutasaidia kurahisisha kazi za ushahidi katika vitendo vya udhalilishaji na kuitaka jamii kuwa na uelewa pale tu zinapotokea kesi kama hizo.
Kwa kiasi fulani tumefaidika kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahitajika katika uchukuaji na ukusanyaji wa sample za DNA.
Lengo la kuwaita madaktari katika mafunzo haya leo ni kuwapa utaratibu unaotakiwa katika kukusanya sample kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba.
Baadhi ya wafanyakazi wamesema mafunzo haya yatawajengea ufanisi katika kazi zao na kuyataka yawe endelevu. Mwanasheria wa maabara ya mkemia Jabu Mbaruk na mtaalamu Hedha Ali wamesema katika uchukuaji wa sample kunahitaji kufuata taratibu maalumu zinazohitaji kuangaliwa kwa makini ili kupata taarifa sahihi.
Swala ya DNA yana umuhimu wake katika jamii kwa sababu yanasaidia katika upatikanaji wa haki kwa mtu na mtu, lakini zaidi yanasaidia katika kutoa hofu kifamilia.
Kupata information kwa huyo victim, ina collect samples aina tofauti. Hizi zinakuwa zinatumika zote kuwa na uhakika.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC